Mtu mwenye ameokoka akiwa ndani ya Yesu Kristo ni kama hivi, hana mambo mengi. Ukimwambia kaa chini, anakaa chini. Ukimwambia simama, anasimama. Ukimwambia enda pale, yeye ako kona zote anaingia, kazi yoyote anaifanya, anatii, ananyenyekea, hana mambo mengi. Lakini kama hujapata kwa hujaokoka, lazima utakuwa kama kiti kiwa chini. Mambo yako ni magumu, unasukuma by force. Nikikwambia tuende kanisani tufanye, na kusukuma by force, na kulazimisha. Na umeokoka. Ukubali Yesu ametoka ndani ya wafu, hayuko ndani ya wafu tena. Yeye amepaa, ameenda.
Sure.
Ametuachia msaidizi na Roho Mtakatifu.
Amen.
Huyu Roho Mtakatifu utampata na njia gani? Utampata kama umekaa tu hivyo? Utampata ukiwa ndani ya nyumba yako? Utampata ukiwa wapi? Ama ni maroho yenye unapata? Maana tena kuna maroho zitakuongoza. Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Tukiwa na Mungu amekuja saa 12, tumezungumza tukasoma maandiko mengine hapa. Vile shetani katika kitabu cha Ufunuo Yohana, vile joka anayopewa uwezo watu kufanya mambo ya miujiza mikubwa inakubalika, maana hizi miungu na hizi miroho ziko up to now, na hivi ndio zinafanya kazi kwa wingi sana sasa hizi, mpaka makanisani, mpaka ndani ya madhabahu. Na watu wengi wamepotoka ili kwamba kuandama hizo miungu, kuandama hizo maroho. Lakini kuna Roho Mtakatifu mmoja tu. Yesu alisema nawachia msaidizi, sitawacha yatima, nawachia Roho Mtakatifu awaongoze. Na kuna watu wengi wakianza maombi yao wataki kutaja mambo ya Yesu Kristo, wanataja tu Mungu. Ukizungumza ni Mungu. Be careful. Yesu ndio njia, Yesu ndio funguo, Yesu ndio mweza vyote. Yesu Kristo alisulubishwa, ameshinda mauti, hayuko ndani ya maiti tena, hayuko ndani ya kaburi, ako hai na ameenda kukaa katika kiti cha enzi.
Yes. Amen.
Na maandiko yanasema amepewa mamlaka juu mbinguni na chini duniani.
Yes.
Kwa hiyo yupo, unapomuita anaitika.
Amen.
Unapomtafuta atapatikana. Roho Mtakatifu inatusaidia. Maana hizi vitu zitatu zote andiko zinasema ni kitu same. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Maana Mungu alitenda mwanzo, Yesu amekuja ametenda. Roho Mtakatifu ako mpaka saa hii anasujudia ama anachukua yale ambayo unaotenda, yeye ana connect. Madeko amekuwa mahali fulani, David amekuwa mahali fulani, wako kanisani watu wakiomba naye haombi, anapeleka. Bwana Yesu na asifiwe.